Aliyempa maiki yombo amnyang'anya, taribu shughuli ya watu.
Testi iko sawa. Habarini za jioni. Mimi ni baba yake na Gulo anayeolewa. Nitazungumza machache tu. Mwanangu, nakupa usia. Huyo mume wako ni mfyatua matofali, asije akahamishia kazi yake kwenye kizazi chako, akakufyatua fyatua, akasingizia atafuta mtoto, kumbe apunguza upwiru. Wiki tu ushachakaa mwanangu, na ulivyokuwa na komwe kwa mishono utakayoshonwa na huo burudoza wako, hilo komwe itaangalia chini, sinamuona tu. Na wewe mama wa mwanaume, uache unafiki. Nimekusikia unamuuliza mwanao alimpendea nini mwanangu, wewe ulimpendea nini mumeo? Na umbo lake kama chapati ya kumimina, kila kitu kinanesa nesa, kaumbwa kwa mpira. Wewe mume wako alikupendea nini? Na hiyo miguu yako kama umeshikiliwa na chuma za mwamvuli. Mwanamke huna nyama, wenzako wakati wanaumbwa wanapewa nyama, wewe ukakimbilia mguu oversize. Mama mzima unavaa kiatu sijui namba 52, kupata oda mpaka utoe oda moja kwa moja kiwandani. Yaani huoni hata aibu tena? Umkome mwanangu, najua ni mbovu, ila ndo kashampata mbovu mwenzake. We mwanao unamuonaje? Hapo ndo ana miaka 22, sura ya kijambazi, simwamini hata kidogo. Ni basi tu kamchukua mbele za watu na ushahidi. Yaani nikisikia kapotea mtanieleza. Na nyie wageni waalikwa, sio mnakaa tu mnasikiliza kama ya familia na wahusu. Maswala ya kwenda kuchukua chakula kama umeambiwa utengeneze mfano wa mlima Kilimanjaro, mkome. Mmekuja kushiba, mmekuja kuangalia mtu aliyesilimu umalaya akaenda kutafuta familia. Mtu anakuja kajipanga ajala tangu jana na ni mwanamke.